Kwa majina naitwa Jessica Moses Mpelo, ni mwenyekiti Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV mkoa wa Dodoma, natokea kata ya Nzuguni. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa Samialism Malkia wa Amani mkoa wa Dodoma.
Ndio. Ukiwa wewe
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji. Hii Samialism imetokana na fuara za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama Samialism tunaeneza fuara za Mheshimiwa Rais. Okay, Samialism imeanza mwaka 2024 tarehe 6 mwezi wa 7 2024. Okay, fuara za Mheshimiwa Rais zipo 4 ambazo ni mabadiliko, ustahimilivu, upendo na ujenzi mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na
Na lengo la Samialism tunahamasisha wa Tanzania kufahamu nini halisi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Kama hizo fuara tunazizungumzia kwa sababu tunahitaji upendo, mabadiliko, ujenzi mpya. Kwa tunaona vitu vingi ambazo Mheshimiwa Rais amefanya na wengi tumenufaika. Na ndio maana tukaamua kueneza fuara za rais wetu ili wote tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tuna idadi ya watu wengi sana kwa sababu tumeeneza fuara kwenye wajasiriamali ambao unaona kuanzia kesho watakuwa hapa Nyerere Square. Tuna wanavyuo, tuna vyuo vikuu, tuna wadau mbalimbali ambao ni wengi wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 22 tuna tukio kubwa sana hapa Nyerere Square. Tunaadhimisha miaka 4, tunampongeza Mheshimiwa Rais kutimiza miaka 4 ya urais wake. Kwa hiyo tuna wadau wengi sana na ndugu wa Tanzania, ndugu watazamaji, mtaona kesho tarehe 22 wadau mbalimbali, wananchi mbalimbali wa mkoa wa Dodoma kutoka nchi za jirani na mikoa mingine watakuungana na sisi katika pongezi hizo za kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kutimiza miaka 4 ya uongozi wake uliotukuka.
Na vipi haswa pale siku ya tarehe 3 ambayo ndio kilele kabisa, tarehe 3 mwezi wa 6, ikiwa ndo siku ya Samia Day rasmi, mmejipangaje ukiachana na tamasha la kesho kwa ajili ya kuendelea kumwenzi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 aliyotimiza sasa madarakani?
Tarehe 3 tumejipanga wananchi wengi Dodoma kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rose. Kwa hiyo tumejipanga kwa kuhamasishana kila kata, wilaya mpaka mkoa kujitokeza wadau mbalimbali kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ukiwa wewe kama mwana Samialism, siku ya kesho kuna bidhaa gani ambazo mtakuwa nyie mmeweza kuziweka pale ili kila mmoja atakapokuwa anakuja basi anakuwa anazipata? Maana Samialism kama jinsi ulivyosema pia ni watu ambao ni wajasiriamali. Bidhaa gani ambazo mtakuwa nazo siku ya kesho hiyo?
Siku ya kesho tutakuwa na bidhaa mbalimbali kwa wajasiriamali wetu wa mkoa wa Dodoma. Tutaongelea pia tiba lishe, tutaongelea pia masuala ya damu salama, kwa sababu damu salama kwanza afya ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo tutakuwa na bidhaa mbalimbali, lakini tukilenga sana bidhaa lishe, tiba lishe na afya ya akili, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanatumia ambavyo vina faida na vina hasara. Na ndio maana tunasema kuanzia kesho tutapata mambo mengi sana katika viwanja vya Nyerere Square, na wakaribisha wadau wote kuja kusogea kutembelea mabanda mbalimbali ambayo yatakuwa katika viwanja hivi. Kwa hiyo kutakuwa kuna biashara mbalimbali ambazo mtakuwa mnaziona na mtakuwa mnaelezewa nini maana ya hizi biashara.
Na vipi kuhusu swala la uchangiaji wa damu Samialism, mlishawahi kufikiria kitu cha design hiyo kuhusu siku ya kesho?
Tulishachangia damu mwaka huu tarehe 18 mwezi wa 3 tulichangia damu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma General Hospital, na pia kesho tutakuwa pia tuna watu ambao tutachangia damu.
Ndio.
Vile vile tuna sponsor wetu ambao ni CRDB Bank, watakuwa katika maeneo haya kuhamasisha wanasamialism na wadau wengine kufungua account, kwa sababu CRDB Bank account zao kwanza ni bei, ni ATM zao ni bei rahisi na pia hawana makato makubwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia kesho wanasamialism na wadau mbalimbali mnakaribishwa sana kuja kufungua account katika benki ya CRDB Bank, benki ambayo inatuwakilisha Tanzania na tunaipenda, kipenzi cha watu.
Okay.
Kwa hiyo siku ya kesho kutakuwa na mambo mengi mazuri, naomba ndugu watazamaji msikose.
Kwa Tanzania wanaokutazama sasa hivi, walau maneno machache Tuko katika swala la kuhusu swala la kuchukua vitambulisho katika daftari la kudumu la wapiga kura. Vipi katika hamasa zenu mkiwa kama Samialism?
Samialism tumehamasisha sana wananchi kujitokeza kwa wingi kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa mpaka vitongoji, wengi wamejitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari kwa jumla wapiga kura. Kwa hiyo Samialism tumehamasisha kwa asilimia kubwa.
Maneno machache kwa Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Asheri Media walioko mikoa mbalimbali, unawaambiaje?
Ninawaambia jamani, karibuni sana tarehe 22 katika tukio hili tunaloendelea kulifanya. Nawaambia Tanzania na mikoa ya jirani, jamani, tuendelee kuongelea furaha za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze mama yetu kipenzi kwa mengi anayoyafanya.